Kwenye mtaa huu wa Mkondogwa kituo hiki kitahudumia watu 36,000. Sasa maana yake utakuwa na ahueni ya kupata huduma hapa au ya kupata huduma Mbande. Kwa tutegemee kuwa na msongamano wa kina mama wakati wa kujifungua, maana yake kutakuwa na maeneo mazuri mawili ndani ya kata
moja.
Ndugu zangu, hayo yanawezekana kwa sababu kuna utulivu wa kisiasa. Ukiangalia mradi huu, zamani haikuwa rahisi sana. Nyinyi ni mashahidi. Wazee wangu hapa mko Temeke muda mrefu. Hatukuzoea kujenga miradi kutokana na mapato ndani.
ya
Lakini sasa hivi ndugu zangu, na hapa wanachamazi, huu ni mradi mmoja wapo tu. Ndani ya mwaka wa fedha huu manispaa imejenga vituo vya afya vitatu, kikiwemo hiki cha Chamazi, Goroka, lakini pia na Kilakala. Lakini vipo na vingine zaidi ya viwili ambavyo vilikuwa vya mwaka wa fedha uliopita wanavimalizia. Maana yake ni nini ndugu zangu? Baada ya muda mfupi wilaya nzima ya Temeke, kata na mitaa yake, kama ambavyo tunaiunganisha na barabara, tunataka tuiunganishe na huduma za afya.
Tunashukuru sana kwa tukio la leo kwa kupata hospitali hii kubwa, na tulivyokuja kuzinduliwa tumeona kuna majengo ya afya, kuna majengo ya kujifungua kwa wazazi ambao tuna changamoto sana.
Tunashukuru Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, kwa kutuletea kituo cha afya. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kusimamia hili swala pamoja na watendaji wote na viongozi wote. Tunashukuru kwa kutuletea kata yetu ya Mkondogwa kwa kituo cha afya kikubwa hiki. Tunashukuru kwa huduma hii na Mungu asaidie ili kituo kikamilike kwa ajili ya kupata hizi huduma.